Splenomegaly, that child is started on treatment.
Moving on, tension remains high in Samburu Central Sub-County after the former Pura sub-location chief, Parara Lekiirie, was shot dead by unknown assailants in a suspected bandit attack. The brazen killing has sparked outrage among residents who are demanding urgent government intervention to curb rising insecurity. Businesses and properties remain closed as residents stage protests and demonstrations over the killing. Insecurity has escalated in Pura, Nkek Sapuki, Poro Soitpus, Naibor Ngare and Malaso following frequent attacks and invasion by armed gangs.
Leo mzee Likijira amepigwa kwake tu bila hata ng'ombe, ameuawa kwake. Mama mwingine juzi tena akapigwa hapa risasi. Kwani hao Pokot wanataka nini? Serikali ya Ruto inataka nini? Wapi Murkomen?
Watoto nauliwa, wamama nauliwa, wazee nauliwa, kila siku kwa boma tu hiyo mtu.
Msimu wa kulima tunajaribu kutayarisha mashamba yetu, lakini tunaona maadui wanatuvamia kila siku wa mashamba yetu. Next week tuko tena na exams ya watoto. Kuna wanafunzi wetu wanafanya mtihani. Hiyo shule sasa ya Pura hakuna mtoto. Tunataka watu hakikishie tuko na usalama wakati tunatayarisha mashamba yetu na watoto wetu wapewe usalama ya kutosha.
Hatuna wazee, tunalia kwa sababu wazee, tunalia watoto wa tumeisha, tumeisha. Tunataka amani, amani imekataa kuwa.
Mzee anatoka kwake asubuhi kwenda kujisaidia, anapigwa risasi. Na hii maaskari wako na kila kitu ya kufanya na wanalala hapo tu the whole day. So what are they doing?